Al-akhdhu bidhawahiri nas, kuchukua nasi kwa dhahiri ilivyo. Khalas, hapa ndo twatatizana, twatiana motoni, siku ya pili watolewa, siku ya tatu watu tena. Ni hii tu, al-akhdhu bidhawahiri nas. Yani wewe utatembea Ijumaa hii umetoa motoni, Jumamosi yake utapambana na ule ule aliyokutia motoni. Habibi, vipi Maulana, atakupiga makamama, ashakutoa. Vipi bila wewe twende bwana. Ijumaa ijao mushrik. Yani wewe kama samaki, tuko kama samaki siku hizi motoni. Na hili lote limesababishwa la al-akhdhu bi dhawahiri nas, sisi kuchukua zile nasi vile vile zilivyo. Hii sababu moja ndio imeleta matatizo makubwa katika dunia, kuchukua dhawahiru nasi bila kuangalia hii yatoka wapi wala yatoka wapi. Na utaona wanazuoni hili wamelisisitiza sana katika al-inhirafu al-fikri. Mmoja inasababisha UPOTOFU WA KIFIKRA, fikra kuwa mbaya, kutafsiria watu mambo mabaya, ni kuchukua nasi dhahiri vile ilivyo.